Kufuatia taharuki ya sintofahamu iliyoibuka kwa wakazi wa mtaa wa Ndachi jijini Dodoma baada ya kusadikika kuwa mtoto wa shule ya msingi Jitegemee ametekwa na watu wasiojulikana majira ya saa 12 alfajiri, wakazi wa eneo hilo wanaeleza namna sintofahamu hiyo ilivyoibuka mtaani hapo.
Muda ya saa 1 kasoro kitu kama saa 12 dakika 40 kulipita mama mmoja nje kwangu anapiga kelele, jamani, kuna mtoto ametekwa muda si mrefu. Kwa taharuki nilokuwa nayo muda huo nilitoka mbio kutoka nyumbani kwangu mpaka shule, maana yule mama alipita akiwa hayuko sawa analia. Nilikimbia mpaka shule, labda kama kuna tukio naweza nikaliona. Nilirudi nyumbani, maana watoto niliwafungia, niliwaambia msitoke na wala msiende shule, kaeni kwanza mpaka nitakaporudi. Kutokana na hofu na kilio cha yule mama. Nilikimbia mpaka shule. Nilipofika shule pale sikuona kama kuna jambo lolote. Ikabidi nirudi nyumbani, maana ilikuwa kitu kama saa 1. Ikabidi nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, ninawaandaa watoto. Nimewaandaa watoto, nimemaliza, ikabidi nikusanye watoto wangu wote kutokana na hofu na tukio hili ambalo nimelisikia. Kwa sababu unapoona mtu mzima analia, ujue kuna jambo, na jambo hilo huenda ikawa limetokea kweli. Yule mama inasemekana kwamba alikuwa anachota maji kwenye kisima, akamuona yule mtoto akichukuliwa, lakini ilikuwa distance ni mbali kidogo na sehemu ambayo ilikuwa anachotea maji. Niliwafungasha watoto nikawapeleka shule. Nilivyotoka kuwapeleka shule nikarudi nyumbani. Nimekaa nyumbani ndo nikaona sasa wazazi wanapata taarifa muda kama wa saa 2. Wazazi sasa ndo wanapata hizi taarifa. Ikabidi wote tukusanyane tuende wapi? Tuende shule. Tulivyofika shule, cha kushukuru Mungu, jeshi la polisi likawa tayari limeshawasili kusikiliza maumivu ambayo tuliokuwa nayo sisi wakina mama. Lakini kiukweli tumeumia sana kama wazazi. Tumeumia kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Na isitoshe muda huo tukipata taarifa bado hatujajua mtoto aliochukuliwa ni yupi na ni nani. Ila mtoto wanasema kwamba ni kuanzia darasa la kwanza hivi au mpaka darasa la tatu, maana ni mtoto mdogo. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tatu. Kwa hiyo mimi ninachoomba, shule ile pale ajitegemee, ulinzi pale hamna, ulinzi wa kueleweka kwa watoto. Maana Jumamosi tu mtoto walifukuzwa. Na kuna watoto ambao wametoa taarifa kwamba kuna watu ambao kuna pagale pale walikaa Jumamosi, walikuwa kama vile wanaongea na simu, lakini walipowaona wale watoto wanapita wakaanza kuwafukuza. Cha kushukuru Mungu, wale watoto waliingia kwenye nyumba za watu kwa ajili ya kutetea uhai wao. Kwa hiyo tunachoomba, kumuomba rais wetu, kuomba jeshi la polisi wote watuwekee ulinzi wa kutosha pale shule ya Jitegemee, na sio ulinzi tu kwamba ulinzi upo, ulinzi mpaka mavyooni, maana adui humjui anatega wapi, muda gani, wala saa ngapi.
Leo asubuhi sisi tukiwa wazazi hatuna habari lolote, tunasikia kwamba kuna mtoto ametekwa. Sasa mtoto aliyetekwa sisi hatumjui ni nani. Sasa sisi wazazi wanaulizana ni wapi, wanasema ni shule hii ya Jitegemee. Baada ya hapo na sisi wote tukaongozana kwenda kwenye ile shule ya Jitegemee. Kufika pale kwa tukakuta wazazi wamejaa na jeshi la polisi likawa limeshafika. Ni nini? Wanasema kuna mtoto amechukuliwa hapa Mizabibuni. Kuna huyo mtoto alikuwa akihojiwa anasema kwamba mtoto amechukuliwa, amevalishwa kofia nyeusi na kupandishwa kwenye gari na watu wasiojulikana. Kwa hiyo watoto wakawa wamekimbia, wamefika kule wakatoa taarifa, na sisi ndio tukuipata taarifa hizo hapa mtaani. Tumefika pale, kelele zilikuwa ni nyingi pale shuleni na kila mtu alikuwa na hofu ya kutaka kumuona mtoto wake. Basi kweli tumeona watoto wetu walikuwepo. Lakini sisi wazazi tukawa tunahoji. Baada ya wazazi wengine kuna asubuhi wanatoka wanaenda kwenye makazi yao. Hatujui sasa yule mzazi ana nani ambaye anaweza kufika pale agundue kwamba mtoto wake hayupo. Tutajuaje hata kama wakiita majina? Watu wakasema aipite kwanza foreni, kila mzazi atambue mtoto wake. Kweli ikapita, lakini baada ya kuona kwamba kelele zimekuwa nyingi, wazazi wamekuwa na hofu, kila mtu anataka aondoke na mtoto wake. Walimu wanasema mwezi kuondoka na watoto kutokana na haya yametokea. Nani amethibitisha hili swala? Ni kweli hakuna mtu aliyethibitisha, lakini kilichosemekana ni hicho. Kwa sababu hata hilo jeshi la polisi limeitwa, sijajua nani amefikisha hizo taarifa Mpaka kituo cha polisi, polisi wamefika pale. Kwa msaada tumeshukuru kwamba polisi wamekimbia, wametukimbilia mapema, wamefika pale. Lakini hofu iliyotanda sasa hivi na maneno yaliyotanda hapa ni mengi. Uje maili mbili, uje nani hii Nkungu, uje huku kwetu, ni taarifa hizo. Mara muuza askrimu ametekwa, ametolewa figo, mara hivi mara hivi. Hata sisi wazazi tumekuwa na hofu. Na sio kwa watoto tu, hata kwa watu wazima. Akikamatwa kwenye mazingira ambayo ni mabaya, lazima tukio litatokea. Ni nini tufanye? Tunaomba serikali ilichukulia hili swala serious. Tutashindwa kufanya chochote. Maisha yamekuwa magumu, watu tunadaiwa mikopo. Jamani, hatuwezi kwenda kutafuta. Watu watakuja kutuuzia nyumba, kwa hiyo tutakuwa tunakaa nyumbani, hatuendi kutafuta. Tunalinda watoto jamani. Hatutaenda kutafuta kwa sababu hofu imeshakuwa kwa hofu, kwa sababu kwangu ni pale, unaona pale nimefunga milango, nimefungia watoto ndani. Kweli gari ikionekana hapa saizi watoto wanakimbia. Wameshakuwa kama vile ni kuku ambaye sasa anataka kukamatwa na mumewe, akiona tu anajificha. Jamani, ninaomba serikali, mimi mawazo yangu naomba serikali ishirikiane na sisi wananchi. Serikali iwe mstari wa mbele ya kuona hili swala tunalitatuaje. Hususan hapa Ndachi kwetu matukio ni mengi. Vibaka ni wengi, wanatoka huku wanakuja huku. Wanajificha, wanafanya matukio kule, wanakuja huku.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Justine Ernesti amekanusha juu ya taarifa hizo na kuwatoa hofu wakazi wa mtaa huo kuwa taarifa hizo zipuuziwe na sio za kweli.
Mpaka sasa hivi hali ya mazingira ya kawaida tu ambayo tayari kuna amani baada ya siku kufuatilia na kuona kwamba jambo taharuki iliyotokea sio ya ukweli.
Kwa hiyo unatuthibitishia kwamba hilo tukio sio la ukweli, ni fununu tu ambazo zipo mtaani hapa.
Hilo tukio sio la ukweli.
Kwa nini wananchi sasa wamekurupuka kuanza kukimbia kimbia na kusababisha jeshi la polisi kuingia katika eneo hili kutuliza ghasia kidogo na kusikiliza hao wananchi na kufika kwenye ile shule ya pale Juhudi?
Changamoto kadha za namna hiyo zinajitokeza kwa kupata taarifa ambazo sio za ukweli na sio mara ya kwanza. Tunasikia taarifa mara mtaa mwingine wa wapi, mtaa wapi, mara Nkungu tokea hii, lakini baada kufuatia kama viongozi utakuta taarifa ambazo sio za kweli.
Watu wamekuwa na hofu na watoto wao kupotea, na ndio maana hali kama hiyo. Pengine unawaaminisha vipi wakazi wa Ndachi, wewe kama kiongozi wa mtaa huu?
Mimi kama kiongozi wa mtaa wa Ndachi nawaaminisha kwamba hili jambo ni sio la kweli, lazima tujiridhishe kwanza. Taharuki kama hizi zinatokea, hatujui changamoto nini, vitu vinajitokeza kama hivi. Maana baada mara kwa mara vinajitokeza baada ya kufuatilia, lakini hatupati majibu kamili kwamba kweli tumeona kwa kushuhudia, tumeona imetokea, tukio limetokea, hamna. Kwa hiyo wananchi, nafikiri wananchi wa mtaa wa Ndachi wasiwe na taharuki kubwa.
Hii ni Habari Plus Online TV. Endelea kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.